Kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ma ngacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa moetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma ngacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda.
Kiza, wait, wait, wait. Do you go to church? Do you go to church? Usinidanganye tu, sema tu kweli. Do you go to church? If yes, acha kwa nikupin, nikuweke hapo. If no, mbona uende church? Like mbona, acha niongee tu na mayouth. Mbona mayouth hamuendi church? Like what's shida ni nini? Like okay, unajua this is what mnasemanga siku hizi. Oh, church imekuwa scam. Oh, church siku hizi imekuwa tu ni mboka. Mapasta wamegeuza kanisa kukuwa mboka. Ah, siku hizi mnaenda tu kanisa mnapatiwa hopes. Oh, pastor tu ndo anaomoka. Pastor anakuja na V8, nyinyi mnaenda on foot. The whole crap you're telling yourself yani about church. Wadau, acha niwaambie tu kitu moja. Mnafaa tu kwenda church. Wadau, mnafaa kwenda church. Yaani Mungu akisema kujeni kwa nyumba ya baba, Mungu si fala msi. People should go back to church yani. People should go back to church. Hii shit yote mmejiwekea kwa kichwa, it is led by social media. By these people oh, kwa social media ndio wanawaambia kuhusu anything wanawaambia tu this bullshit about church. Okay, sikatai, si ati nataka kudefend, si ati nataka kukaa na preach or something. Si nataka kudefend church. Okay, kuna church zimekuwa mboka, tusidanganyane. Hata mi I'm wise enough to see, hey, huyu ako kazi. Huyu, hii mbegu mnapanda sana. Kuna kanisa zimekuwa mboka, hiyo no sikatai. But wacha tuseme tu ukweli. There are a lot of church which are very genuine. Yaani ni kanisa they don't give a fuck about your money. Actually, God doesn't give a fuck about your money. God wants your soul. Acha nikushow. Kanisa si kaa kitambo. Kitambo time za wazazi wetu, sema tu wakina kukaa. Times zetu, times hao wakianza kwenda church. Church ilikuwa genuine, si ndio? But saizi dunia imeevolve. Kuna internet, social media and stuff, ndio maana kanisa siku hizi hata ziko online. Dunia imeevolve, si ndio? Haya, acha tuachie hiyo point. So dunia kuevolve, nyie hamtaki church evolve, mnataka tu church ibaki to the same same point. Na dunia kuevolve inamaanisha pia kuna con man wanaingilia. Ile ukora ilikuwa kitambo, ile ukora ilikuwa kitambo, si ukora ya saizi. Saizi msee anakupigia simu anakutoka tu do na kuna simu. Kitambo maybe ilikuwa msee anakuibia tu live, mtu anakuja na makuku na mang'ombe huko ushago anaenda nazo. Siku hizi ukora imeevolve. The same same ni dunia imeevolve. So pia church imeevolve. Na ndio maana pia wakora wanaingilia kwa church. Yaani so wanatry okay, kuna wezi sikatai, kuna wezi kwa kanisa, lakini si zote. Na sijui mbona watu wanakuwa so easy ku give up na church. Sijui mbona watu wanakuwa so easy ku give up na church. Umeenda ukaona wa Shakahola, watu wako brainwashed hivi na church. By the okay, illiteracy na religion pia ni mbaya. That's a red flag. Illiteracy na religion, that's a red flag. Unafaa kuwa so Mungu hata pia apende watu wajinga. Hata yeye amesema hivyo. Mungu apende watu wajinga, anapenda watu sharp. Usiende church ukuwe brainwashed. Usiende church uambiwe ati oh, ume earn 20K, leta 15K. No, hiyo ni kuwa brainwashed. Usiende church upatiwe false hopes. Kuna false hopes. Hiyo ndio imeongelewa kwa Bible. Hiyo ndio kitu mayouth hamjuangi. Everything that is happening right now already it is written. So the wisdom hamuna. Na sijui mbona, acha sasa let me go back to my point of giving up on church. Sasa hii dunia imeevolve, kuna wakora kanisa, si ndio? Acha nikuleta sasa hii side nyingine, hii sasa hii side yetu sasa, hii Side tutarelate. Madem kitambo, ama tuseme marriage kitambo ilikuwa so genuine, ama madem kitambo alikuwa so genuine, si ndio? Time za mauka yetu, au mabibi, mashosho yetu, wakina maam, wakina wako tu sawa. But siku hizi sasa, since the world the internet came, sasa saizi tuko 21st century, yani pia madem pia wamechange saizi. Hata saizi we can all tell saizi madem si kuoa si saizi si rahisi kaa kitambo. Hawezi, ni ngumu sana ujue dem genuine. Saizi madem wengi mnataka kusema saizi madem wengi ni magold digger, oh, ni wa kucheat, ni wa partying and stuff, si ndio? Hapo si ni ukweli? But here is the thing, people are still looking for good girls kwa hii community ya watu wenye mnataka kusema ni wabaya. Unaona hao mademu wote, si mnataka kusema mademu wengi siku hizi ni wabaya, like siku hizi dem huwa ako hapo tu kuchase the huyu ni gold digger, oh, huyu sijui ni nani, huyu sijui si. Lakini watu mpaka saa hii mna date, hata kama udate, niko sure some point unataka kudate, hata like you are still looking for. Lakini ikifika kwa pande ya church, na pia church iko na wakora hapo sasa, kanisa siku hizi ni mimi kanisa siku hizi ni mboka huko, mimi siendi. Alafu kuna kitu mnajiambia sasa, kuna this other people, sasa mnaweza kujiambia, mimi sasa relationship yangu na God iko sawa, mimi niko tu on. Acha nikwambie, relationship yako na God inaweza kuwa tu poa, but your soul need to be fed. Your soul need to be fed. Sawa, uendange church, ndio? Wewe tu jiulize swali. When was the last time ulikaa tu chini ukasoma Bible? When was the last time ulikaa tu hivi chini ukasema, nyewe, acha tu nifungue tu kurasa mbili tatu nisome tu Bible? You don't do that. You barely do that. You don't do that. Acha nikwambie, unaweza kuwa relationship yako na God iko sawa, iko on. But acha nikupe example nyingine. Wewe mwenye unataka kujisomea Bible home na ule msee anaenda church anasikia ikikuwa translated deeper, hamwezi patana. Ule msee soul yake iko feeded more kuliko kiza. Ule msee anaendanga chuo kusoma, anafunzwa na mwalimu, na wewe mwenye uko home unasema unajisomea, hamwezi patana. Usidanganyane. Ati sasa mimi niko home tu, niko na matextbook za chemistry, English, nini nini nini, nakaa tu najisomea. Hatuwezi fanana na ule msee ako shule. Ule msee ako shule kuna venye ikifika time exam atakuwa na courage na confidence enough ya kuface hiyo exam. Juu alifika syllabus, akaingia deep, akamfunza, akampa examples, akampa nini nini nini. Ako na akili more kuhusu that topic kuliko wewe. Wewe mwenyewe tu ukasoma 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 ukashika. Like ule msee hata akipata question inahitaji thinking outside the box, ako on kuliko wewe. Wewe uko on na maswali zitakuwa tested on this topic. Unaona kuna venye maswali huwa zina test yangu ni about the topic but iko tu nje. This is the right example. Ule msee anaenda church, kuna vitu tu fulani, kuna ile tu unajua kanisa mtu anataka kupewa motivation. Sidanganyani, hiyo ni kweli, kupewa hopes na motivation. But imagine hiyo ndio kitu tu unahitaji kwa hii life. Imagine that's all that you need in this life. Acha niwaambie. Unasemanga, unaenda kwa pastor do ya kupatia motivation na kupatia hapo hopes. Imagine hiyo ndio unahitaji. Imagine that's all that you need. Kuna ule do design ukishaokoka, kuna ile tu design unakoka tu na ile confidence tu fulani. Ni sawa, itajipa tu. As long as I'm doing my part, itajipa. Hakunanga hiyo pressure. Hakunanga, na ndio maana saizi mayouth wengi mko na pressure tu ya kuwa tu successful kwa hii life. Mko na pressure ingine ridiculous. Hata ni heri wewe msichana ufungue account ya OnlyFans ndio uomoke. Hata ni heri wewe boy utafute wa mama ndio uomoke. Hata ni heri wewe msichana uende ukakuwa na wababa ndio uomoke.
Hii yote inakuwa led by hauna hiyo hope, hauna hiyo motivation ya kujua, mimi nimesoma catering. Nitaandikwa kazi, na najua kuna time itafika nafungua restaurant. Hauna hiyo. Of which it is true. If you believe it in yourself, as long as unaiona hapa, imagine inaweza happen. Imagine inaweza happen. Na ule msee relationship yake, ule msee ako close to God, ako very close to God. Yeye anajua hiyo. Yeye hata ananga pressure. Kuna venye acha nikwambie, mi since nianze kurudi, mi since nirudi church, kuna venye sinanga tu pressure. Hata kama life inaenda tu maybe kisegemu negeme. Kuna venye tu sinanga pressure. Najuanga tu, mi as long as I'm doing my part, mi najua tu. Na vitu mi God will come through. Unexpected time. Unexpected time, acha niwaambie. People should go back to church. Acha relationship yako ikuwe way much closer than the way it is. By going back to, endeni kanisa wadau. Mungu pia amekupea akili ya kujua hii kanisa ni scam. Ukiona hiyo 310, ukiona hizo mbegu unapanda sana, toka hiyo church. Ndio maana tu ukiona tu demu amekucheat, unaenda unatafuta demu mwingine. Ama unasemanga sasa nimekuwa single forever. No, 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 no. Sidanganyani. Watu vile ukipatanga tu ule dem na yeye alikuwa amekuja hapa kichele. Alafu unasemanga sasa sitaki stories za madem. No, you don't do that. Bado unaanza kutafuta madem, bado unaanza kuangalia, hiyo haga inakaa fiti wewe. Ai, hii. Lazima uangalie. So pia church, hata ukikoniwa hii church, isiweze kuangalia, na hii kanisa ni kaa iko genuine. Na hii kanisa, jaribu. Jaribu. Haujakatazwa kujaribu. Haujakatazwa kujaribu. Hakuna kanisa utaingia uambiwe ati huku kama ukuji kukaa usiingie. Hakuna. Hakuna kanisa utai kuambia hivyo. Na hakuna place uta kanisa itakuja kuwekea hivi gani. Ati pastor akwambia ati cheki hapo venye umeingia hivi, hapo ujue utoki. Watu wanajenga tu do yako mpaka ile siku utadedi. Hakuna, hautai. Go back to by the way, neni church. Hii social media acheni kuwadanganya. Hii social media iache kuwadanganya. Itasonga, rudi church msee. Rudi kanisa. Rudi church. Stop giving up on going back to church. Watu waenda kanisa si wajinga. Na kanisa imekuwa si sahi, kanisa imekuwa from kitambo. Hata Yesu alipiga watu viboko joko kwa kanisa, kuuza kwa kanisa. So kanisa imekuwa kutoka kitambo sana. Kanisa imekuwa kutoka au kwa Old Testament kanisa ilikuwa. So acha kusema tuende kanisa. Watu walikuwa wanataka kanisa kutoka Old Testament. Unafikiri ni wajinga? Ama unafikiri hata relationship yao na God ingekuwa poa venye tu mnasemanga mko home. Ni church. Church ni 2 hours tu per week. Week. A whole week. From hey, a whole week 2 hours. 2 hours. Na si lazima utoe sadaka. Sadaka mimi kama mtu hutoa sadaka bedhe, mimi hutoa sadaka nikijua hiyo verse nikai imenigusa. Hiyo verse hiyo verse nikai imenisaidia, nikai itanijenga jenga angalau hii wiki nisukume. Ndio mimi hutoa sadaka. Mimi sitoangi sadaka ati daily. I know. Si lazima utoe sadaka. Mungu si lazima, si lazima. Church ita grow, church lazima tu itaendelea. Si lazima tupe hiyo chwani yako, hiyo soa yako ati ndio church. Ita grow tu. Ita grow. Man, people should go back to church, man. Nimekuja tu kuambia hivyo. Na God anakamingi through ile time huwezi kuwa una expect msee. Only time hey, my goodness. Hey, kuna vitu mnasikia tu ni God manze. Kuna watu wasemanga kitu na ni genuine, ni God manze. Like mi kaa sahi kuwashutia hapa na mnanisikia tu poa na hii sound. Na vile mnaniona tu clear ni God. Mimi sina, siwadanganyi. Siwadanganyi. Mimi hata msee akiniambia sasa ni this, nasikia kama tunaweza kosana mbaya sana. Like how what do you mean you don't believe in God? What do you mean? Kuna vitu zingine man, hebu kaa tu hivi tu chini siku moja tu reflect tu life yako uone tu vile God amecome through kwa maisha yako. Uone. Mi lifestyle naishi saa hizi, hii lifestyle siwezi afford. Sidanganyane. Ni God tu anaiprovide yanga tu. God tu huwa anaisustain. Mi Mimi siwezi afford hii lifestyle naishi sahi. Hata iko hivi chini bado siwezi afford. Juu kuna mamori wangu wengi sana walimaliza kuolewa wakaenda home. Ni ngumu hivyo, ni ngumu. Hii lifestyle ni ngumu. Kuna mamori wangu wengi sana tulimaliza nao kuolewa wakaenda home. Hii lifestyle ni ngumu. Mimi mwenyewe siwezi sustain. Na sasa ninapata ati support from anywhere. Ni God tu ni God. Ai msee, acha nikwambie. People should go back to church. Hiyo tu ndio message yangu ya saa hii. Rudi kanisa, rudi kwa Baba. Relationship yako na God iko tu sawa. Sasa ni kama mko na long distance relationship na God. Ni kama mko na long distance relationship na God. Sasa like God ako ushago ndo uko Nairobi. Okay, acha nikuulize. Wewe unaweza date mtu ako Nairobi atu ndo uko ushago? Unaona ni ngumu. Atakucheat anytime. Sasa wewe as a human being wewe ndo uko Nairobi, wewe ndo uko ushago. This is a long distance relationship. Utapotea haraka sana. Utapotea, hii utapotea, hii town, hii dunia utapotea haraka sana. Utapotea haraka sana. Wacha usikuwe na long distance relationship. Acha God ako too close to you. Seek the kingdom and his righteousness first, and the rest will be added unto you. Hapo nimeongea haraka. Seek the kingdom and its righteousness first, and the rest shall be added unto you. Hivyo ndo Bible inasema by the way. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hizo zingine zote zitakama. Acha God akuwe close to you. Kuwa close to God. Yaani mkuwe tu yani, my goodness, mimi sijui mtanielewa aje. But na feel tu yani mayouth wanafaa kwenda church. Hii pressure mkuu, ndio maana mayouth wengi wamepotea saa hii. Kwa drugs nini nini. Mnatry ku mzee, kuna superior love iko huku tu juu yenye mjuangi. Achana hii, achana hii ya madem, hii ya madem. It is nothing. Kuna superior love iko huku juu yenye God tu anatupenda tu. Na hiyo ndio uko mbali nayo. Na ndio maana una try ku hide your pain in drugs na hata wewe mwenyewe hujui. Wewe unafikiria ni sherehe. Hii sherehe ina tano, unaweza kupiga sherehe, wewe unaamkia kutoa lock Monday. Ndio unajaribu ku cover up. Ni mask unavaa juu unaondokea love ya God. Msee, like kulewa si mbaya. Kulewa si mbaya. As long as hauinterfere na vitu zako. But people should go back to church. God anatupenda sana man, tusipotee. It is Easter, it is Easter mood. Hey, nime preach for the 17 minutes walai. Mimi nitaipost. People should go back to church. Mimi na feel tu nafaa kuambia hivyo. Since I went back to church in a span of 1 year, yani zile vitu hiyo tu unasikianga tu happiness. Ile tu yani uko tu happy. Yani hauna pressure. Hauna pressure. Yani vitu tu zitajipa. Sina hata pressure. Nasikia tu niko relieved. Nasikia tu yani nikaa tu my burdens yani ziko tu off. Ziko tu off. Sina, nimewatoa kuambia hii lifestyle naishi mimi mwenyewe siwezi afford. Ni Mungu ndo anaprovide yanga tu. Hii nyororo ni ndogo hivi. Hii bado hata hii bado mimi siwezi. Ni Mungu tu ananiprovidea. Kudanganya. Na nasikia tu ni sina pressure, sinanga pressure. Sinanga pressure. Hata acha niwachie tu hapo wadau. Lakini endeni church. Hii mmeniambia tu kanisa ni mboka. Sawa, kuna mboka sikatai. Na pia kuna madema gold digger sikatai. Lakini bado mnawatafuta, si ndio? Tafuteni church. Si lazima sadaka yako hiyo tuitaki. Pastor hataki hiyo. Unafikiri sasa usipotoa sadaka kanisa itafungwa? Okay, mnafikiri sasa Gen Z msipotoa sadaka church itafungwa? Mimi sitoangi, church yangu haijaifungwa. Haijafungwa. Mimi haijaifungwa na iko tu on. Acha niwaambie, iko tu on. People should go back to church. People should go back to church. Like ile serious. Acha mimi nikatie hapo shughuli yangu wadau.